Naam, tuanze na taarifa kuu usiku wa leo ambapo idadi ya visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini inaelekea kugonga 9,000 baada ya watu 447 zaidi kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona na kufikisha 8,975 idadi ya watu walioambukizwa kufikia sasa. Idadi ya leo ya maambukizi ndiyo ya juu zaidi kunakiliwa humu nchini tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza kabisa cha virusi hivyo miezi minne iliyopita. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ambaye alikuwa mjini Mombasa kutaarifu kuhusu janga la COVID-19 humu nchini kwa mara nyingine tena, alizitaka serikali za kaunti kujibidiisha, akionya kuwa hakuna mgonjwa wa COVID-19 ambaye atasafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu. Purity Museo anatuanzia Darubini.
Mnamo Jumamosi tarehe 4 mwezi Julai ndiyo siku ambayo Kenya inasemekana kunakili visa vingi zaidi vya ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa siku moja baada ya watu 389 kuthibitishwa kuambukizwa virusi hivyo baada ya sampuli 4,829 kupimwa. Hata hivyo, chini ya saa 24 zilizopita watu 447 wamethibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 baada ya sampuli ndogo 3,803 kupimwa, hili likiwa dhihirisho kuwa ugonjwa huu unasambaa kama moto kichakani.
Today we have recorded the largest number of positive cases since we first started reporting. Out of a sample of 3,803 tested over the last 24 hours, 447 people have tested positive. This now pushes our cumulative number of positive cases to nearly 9,000, standing at 8,975.
Wakati huo huo, wagonjwa wengine wanne wamefariki kutokana na virusi hivyo na kufikisha 173 idadi ya wagonjwa waliofariki kutokana na virusi hivyo humu nchini.
This should not make us afraid, neither should it make us complacent. What we know is that if we take the measures that the Ministry of Health has told everybody, then we know that in spite of the many numbers, we are still going to be safe. But I'm also delighted to inform you that we have also discharged 64 patients from our hospitals, bringing now the number of recoveries to 2,657.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ambaye alizungumza katika kaunti ya Mombasa baada ya kukagua hali ya maandalizi kwenye vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, ameonya serikali za kaunti ambazo bado hazijaripoti visa vyovyote vya maambukizi kuwa makini zaidi, kwani ziko kwenye hatari ya kunakili visa hivyo.
90% of our cases are asymptomatic. And if you look at even those who are critical, as of today we have 40 people in ICU. 20 of them are on ventilatory support and 20 on supplemental oxygen.
Kagwe amekariri kuwa kila kaunti itabeba mzigo wake na kamwe hakutakuwa na usafirishaji wa wagonjwa hadi Nairobi kwa matibabu.
County preparedness is critical to not only handling the pandemic, but also in ensuring that our country remains open. I would like to beseech that those who have not reached the benchmark of 300 bed capacity as a minimum to please do so for the benefit of the residents of the respective counties.
Kenya inatarajia kilele cha maambukizi ya virusi vya korona kuwa kati ya mwezi Agosti na Januari mwaka ujao. Purity Museo, Darubini.